Dhamira yetu ni ile ile kama Young Africans. Kila tournament tunataka kushiriki, tunataka kubeba kombe. Kwa hiyo Champions League pia tukiweka mguu Jumamosi, dhamira kubwa na kwa baraka za Mwenyezi Mungu, kwa nini tusiwe timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania? Hayo ndo malengo yetu. Mmoja katika wachezaji ambao nilikuwa na admire katika nchi hii waliwahi kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania ni Clatous Chota Chama. He's one of the best player. Level aliyokuwa nayo kwenye contribution yake kwenye team ni kubwa sana, na hii ni heshima kubwa kwa mchezaji kama huyo kuja kucheza Young Africans, na haikuwa rahisi pia kumleta. Kwa hiyo tusi discredit hiki kitu kwa kutuambia kwamba huyu Chama eti ni mzee, sijui amesha maji ya jioni kama ulivyosema. Hizi ni kauli tunazijua hizi, sizitaki mbichi hizi.
Nini haswa siri ya Yanga kufanikiwa na kupata matokeo mazuri? Tangu umekuwa rais wa Yanga, inaonekana mambo kwa Yanga yamekuwa mazuri.
Mimi kitu cha kwanza ambacho nakiona, Young Africans ni timu ambayo kwenye upande wangu inaweza kuwa ndio timu inayoombewa na watu wengi kabisa Tanzania. There's a lot of blessings kutoka kwa watu. Ukiachilia mbali usajili wa wachezaji wazuri, ukiachilia mbali technical staff kwa nzuri, ukiachilia mbali umoja wa viongozi waliokuwa nao, lakini kuna blessing kubwa kutoka kwa wanachama wetu na wapenzi. Unakutana na kila mtu barabarani anakwambia kwa nafasi yake, furaha mnazotupa tunazidi kuwaombea kila siku, muendelee kunufaika. Natamani klabu yetu Young Africans iwe na uwanja. Ilipaswa kuwa na uwanja muda mrefu, na Young Africans ilishakuwa na uwanja Kaunda wakati huo ikitumia jina la rais wa Zambia, ilikuwa ni sehemu ya uwanja wa Young Africans na ulikuwa unatumika, ingawa ulikuwa unatumika kwenye level ya juu kabisa ya kushirikisha mashindano ya kimataifa. Leo tunakwenda kuwa na mradi utakaoweza kubeba ujenzi wa uwanja katika eneo letu, na procedures za tendering zimeshaanza na soon atapatikana mkandarasi atakayeweza kuwa sehemu ya mradi huo. Kwa hiyo tupo katika wakati mzuri, na very soon inshallah tutakapokuwa tumekabidhiwa final documentation, upande wetu tutatoa status ya wapi tulipofika kuhusiana na mkandarasi pamoja na design.
Moja kati ya mambo mengine makubwa ambayo yanazungumzwa na watu wengi ni swala hili la kwenda kufanya usajili wa wachezaji. Anayekwenda kwa scout ya wachezaji huwa ni wewe mwenyewe, kwa sababu unaonekana mara nyingi kwenye hiyo misafara. Hersi yuko Misri, Hersi yuko Kongo, yuko wapi? Nani anawa scout ya wachezaji?
Usajili unaanza kwenye weakness identification. Kwa hiyo wakati ligi inachezwa, unatazama eneo gani tuna udhaifu. Hilo ni eneo ambalo linafanywa na technical staff na kushirikiana na mimi binafsi na wenzangu. Eneo la pili, baada ya kufanya hivyo, unakwenda kwenye kutafuta proper replacement. Nani kwa wakati huu anaweza kuja kutupa zaidi ya hiki ambacho tunakipata? Hile ni eneo la pili. Kwa hiyo kutakuwa kuna multiple options. Kuna options local, kuna options nje ya nchi. Mnazifanyia kazi. Cha tatu ni kupata right information ya hao watu, hizo options. Are they contracted, wana mkataba bado au hawana? La nne ndo kwenda sasa kunegotiate. La tano ni kumpa usajili. Maana yake, kwa hizo procedure hizo hazifanywi na mtu mmoja, hizo zina involve watu wengi hapo katikati. Na inawezekana ya kwamba nikawa nashiriki kwa kiwango kikubwa, lakini I'm not the only person ambaye anafanya hii kitu, ingawa na nafasi kubwa ya kufanya.